Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Ukiwa na uwanja wa kisasa wa ndege, maana yake ni biashara, mizigo na abiria na watu watakaokuja Pemba. Hii iliyofanywa Mwenyezi Mungu ni kama bahati tu, wameukwamisha mradi wa airport. Sisi inshallah tutakuja kuusimamia na tutakuja kuukamilisha, na inshallah mtaona namna gani Pemba itakavyofunguka na namna gani kila kijana wa Pemba atapata. Pemba ifunguke, lazima kuwe na mzunguko wa watu, lazima kuwe na mzunguko wa watu. Hawa wote waweze kuja na kuondoka, waingie wakitoka Pemba. Wengi leo hawaji kwa sababu gani? Anakuja kwanza, anakwenda kukaa wapi? Ndio maana katika mpango wetu huu tunasema tutatengeneza mpango unaoitwa cluster program au cluster development, kwa maana kutenga maeneo watu wanaotaka kujenga nyumba za kisasa tuwape kwa bei nafuu, kwa bei rahisi maeneo waweze kujenga. Wananchi wanaotaka kuja kutembea wakiondoka na watoto wao na familia zao waweze kuja na kufanya hivyo, wakijua wana pahala pa uhakika wanapokuja pa kufikia. Huu ni mpango ambao tulianza kuuandaa miaka mitatu iliyopita, tunachokwenda ni kwenda kuukamilisha. Na biashara ya kisasa, kama ni bandari, kama ni airport, kama ni biashara nyingine, ulimwengu wa leo unahitaji mawasiliano ya uhakika. Leo kama kuna watu tunaoibiwa huduma za mawasiliano, mimi nasema ni Pemba. Nyinyi wenyewe mnaona ukitia bando la shilingi 1000 dakika kidogo limekwisha, na hiyo huduma yenyewe uitege, kuna sehemu hupati. Sisi katika mpango wetu huu wa kuifufua Pemba, katika jambo ambalo niwaambie, Mwenyezi Mungu ametujalia, ametubarikia nchi hii ya Zanzibar. Jamani, tuna wataalamu wengi wa suala la mawasiliano wako duniani kila kipembe. Tuna wataalamu leo wa kutoka Zanzibar, wa kutoka hapa hapa Pemba, wameaminiwa, wako nchini Marekani wengi. Tunazungumza nao na wao ndio waliotuandalia mpango huu wa mawasiliano, kuboresha mawasiliano Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Tuna wataalamu wako Canada, tuna wataalamu wako Sweden, tuna wataalamu wako Norway, wa Kizanzibari, wengine wanatoka hapa Pemba, waliotuandalia mpango madhubuti wa kuwa na huduma bora za mawasiliano. Na katika huduma hizo Unguja na Pemba kutakuwa na maeneo ni ya free wifi. Usihangaike tena na bando, huko ndio dunia iliko. Ili uweze kujielimisha, uweze kuelimika, na kuna kazi siku hizi, ili uweze kuzifanya lazima uwe na mawasiliano.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.